حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحات سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحات سوف تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما.
Na kwa ndugu wetu Waislamu, asalamu alaikum. Asante sana. Basi nataka niwakaribishe ninyi nyote Wakristo ambao mmekuja katika mhadhara huu ambaye tumechukua muda sana kuandaa, kukaa kwa kikao kila wakati na wandugu wetu Waislamu. Kila mara tukikuja hapa tulikuwa tukikutana, tuna urafiki makubwa katika eneo hili, na hata sio hili hapa peke yake, Rongo, upande wa Kuria, eneo hili letu ambaye sisi kama Wakristo tunaongoza. Hata sahihi kuna watu kutoka Rongo, kuna wale ambaye wanataka Kuria kukuja, na hata leo wengine wametoka upande wa Kuria kuhudhuria. Haleluya! Kwa hivyo sio mkutano wa area hii peke yake, lakini tulijitahidi sana tuite watu wengi wapate elimu katika umma ya pande hii. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii nitaje moja tu ambaye ametoka upande wa Kuria, ndugu Usavaye, wana wa Mungu.
Asante kwa nafasi, wageni kwa wenyeji, hamjambo jamani. Nina imani na matumaini makubwa, panapo mafundisho utapata kile cha kukusaidia, na ndio maana mahususi na makini kabisa tuko hapa ili upate kile kitakacho kusaidia kwa maisha haya, kwa jina la Yesu.
Basi kiongozi mwenzangu katika afisi kuu ya kanisa hili ambaye naongoza pamoja na Waislamu hapa amekuja kututembelea, ni Pastor Duncan wao. Pastor, mahali popote ulipo, tafadhali salamia wana wa Mungu.
Wapenzi wa Bwana, hamjamboni wote. It is my wish that may God bless us, because all of us, we are from God. And this meeting is here that we know the God whom we worship and how we worship him. And therefore, I'm happy as I see my brothers, they are our brothers. All of us, we are grandchildren of Adam, and all of us, we are grandchildren of Abraham. So we are human beings. And therefore, this debate is here that all of us, we may understand one another, and we may understand our faith, and we may worship God with clear conscience. May God bless us as we do that. We welcome you, our friends from the Muslim.
Asante sana mchungaji kwa ajili ya kukaribisha mchungaji mwenzako aliyetutembelea. Karibuni sana, Mungu wetu awabariki. Sasa ninapenda kupeana chombo hichi kwa mwenyekiti mwenza ili kwamba naye pia upande wa Kiislamu kwa hizo dakika uweze kuwatambulisha kama wapo viongozi, tukawatambue pia wakatusalimie, kisha tuanze mkutano.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Upande wa walimu au wageni Waislamu ambao tuko nao, kwanza ni mimi mwenyewe ninayezungumza. Mimi natoka Kwale County, mimi ndimi amir ama kiongozi wa shughuli hizi za nje ndani ya kaunti ya Kwale. Niliyeandamana naye ni huyu bwana cameraman ambaye ni mwalimu anajulikana sana. Yeye anaitwa Yusuf Wambugu, yeye ni amiri wa dawa Central Province, na ndani ya nchi ya Kenya ana historia kubwa sana. Mwalimu wa tatu, labda utainuka tu kwa kupunga mkono, ni Ustadhi Ishaq. Huyu ni kiongozi ama ni amiri wa dawa ndani ya Ukambani yote, kuanzia Ruai, Kantafu, Kawethei, Kakuyuni, Mwala, Kangundo, Machakos, Kitui na Mtomo. Amiri ndio yule. Mwingine ambaye yuko katikati ni imamu wetu, alafu wa mwisho ni Ustadhi Saidi Mwirigi, yeye ni kiongozi wa dawa ndani ya kaunti ya Isiolo na Timau na Nyeri County, akisaidiana na Ustadhi Yusuf. Hao ndio wageni ambao nimeandamana nao, wengine ni wenyeji wetu hapa. Shukran.
Asante. Nafikiri ya kwamba sasa wageni waliotutembelea kwa mkutano.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdata min lisan yafqahu qawli, ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama ni baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sauti.
Vile vile sina budi kuwaombea rehema na amani ziwafikie manabii wote wa Mwenyezi Mungu, kwani ni kauli ama maneno ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliposema wasalamun ala almursalin, na amani juu ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu, walhamdulillahi rabbil alamin. Na shukrani zote na sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote. So sina budi ila kuwaombea rehema na amani ziwashukie manabii wote wa Mwenyezi Mungu. Pia naanza tena kwa kuwasalimu wote ambao wako katika mkutano huu kwa salamu yenye amani, nayo ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Peace be upon you. Kule kwetu tunasema thayo wa Ngai ukorwo hamwe na inyuĩ. Hapa nasikia wanasema kwemanya sai obejikodu duto, yani peace be upon you. Pande zingine, kaunti zingine wanasema kaliecha Jehova ovuru enokweli. Ndio hiyo salamu, amani iwe kwenu nyinyi nyote. Mada iliyoko juu ya meza ni kuhusiana na Yesu ametumwa kwa watu gani? Kwanza, kabla ya niingie moja kwa moja kwa sehemu alizotumwa Yesu, kwanza kwa wasikilizaji wetu upande wa Waislamu na Wakristo, kuna pointi moja ningependa mnoti, ni kwamba sisi Waislamu tunaamini Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, tuna imani naye na tunamwamini. Pointi ya kwanza katika mada ya leo, tuamwamini Yesu ni nabii, lakini swali lile twaulizana, hatupigi Yesu kivyovyote, pati swali lile twaulizana, yeye ni nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa watu gani? Hiyo ndiyo swala letu la siku ya leo. Kwanza mimi nitawarudisha nyuma kabla mtoto kuzaliwa. Malaika wa Mungu anamwambia nini Mariam katika sura ya 3 aya yake ya 49.
Qur'ani 3:49.
Hapa Yesu hajazaliwa, ni bishara inakuja hapa. Malaika wa Mungu amekuja na bishara, anamwambia Mariam kuanzia 45 ukifika mpaka 49 ni mazungumzo baina ya malaika na Mariam Mukaddas. Teremka chini.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mwenyezi Mungu anambashiria Mariamu, anamwambia mtoto utakayemzaa Mungu atamfanya ni mtume, lakini sio mtume kwa dunia mzima.
Atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Sasa hapa swali linaibuka, je, hapa mtoto hajazaliwa? Mungu anasema mtoto akijaa, atakishazaliwa atakuwa ni mtume, atafanywa ni mtume kwa wana wa Israeli. Je, mtoto alipozaliwa alifanywa ama hakufanywa? 43 Qur'ani aya nambari 60, 43:67 kama sikosei,
43:67
43:57.
57.
Ndio,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndio,
Na alipopigiwa mfano mwana wa Mariamu Nabii Isa, mara watu wake wakaupigia kelele wakasema, je, Mungu yetu ni bora au yeye?
ndio, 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 aha, ndio, aha, ndio,
Hawakuelezi hayo ila kwa kujadiliana tu, bali hao ni watu wagomvi tu.
ndio, aha, aha. Hao ni watu wagovi tu. 59 inasema nini?
59 nasema hakuwa Nabii Isa
Hakuwa Nabii Isa, hakuwa Bwana Yesu,
ila ni mja tuliyomneemesha
isipokuwa ni mja ambaye Mwenyezi Mungu amempa neema, amemneemesha. Teremka chini.
na tukamfanya mithali nzuri
Na Mwenyezi Mungu akamfanya Yesu kuwa ni mithali nzuri.
kwa wana wa Israeli.
Mungu akamfanya Yesu kuwa ni mithali nzuri, sio kwa dunia mzima, kwa wana wa Israeli, kama alivyoahidi wakati Mariam anachukua mimba. Je, Yesu mwenyewe alipoanza utume wake, alipoanza kazi yake, alikiri nini? Kazi yake ni kwa ulimwengu mzima ama kazi yake ilikuwa ni kwa wana wa Israeli kama zilivyodai aya hizo mbili zilizotangulia kwa Qur'ani? 61:6 Qur'ani
61:6 Qur'ani inasema hivi mwalimu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasema nini? Naam, safi.
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Na wakumbushe, tunaambiwa wa idh qala Isa ibn Maryam, wakumbushe aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
kuambia Mayahudi, ya bani Israila,
enyi wana wa Israeli,
ya bani Israila,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa anakiri mwenyewe. Sasa hapa asemewi, anazungumza na wana wa Israeli, anawaambia enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Msomaji, 83:17 Qur'ani, ndiyo 17 Al-Karim 18
Mwalimu, 83 83 kwa 87 18.
18, ndiyo.
Hakika haya mnaoambiwa humu katika Qur'ani
Mwenyezi Mungu anamalizia chapter hii, anasema hakika hayo ambayo mmesikia, ambayo mmeambiwa humo katika hii Qur'ani
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
yamo katika vitabu vilivyotangulia,
vitabu
vitabu vya Ibrahimu na Musa.
vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
Sasa twende katika vitabu vilivyotangulia, tuangalie huyu mtoto Yesu, na warudisha tena mpaka katika vitabu vilivyotangulia, na warudisha kabla mtoto azaliwe. Alitabiriwa vipi huyu Yesu? Kazi yake ilikuwa vipi? Atakuwa mtume wa kina nani? Mika 5:2
Mika 5 mstari wake wa pili inasema, Mika 5, bali wewe Bethlehemu Efrata,
inasema nini? Mstari wa pili ndio maandiko yanasema, bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe Bethlehemu
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
atalitokea moja.
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
He will be the governor of Israel. Atakuwa ni gavana huyu, hatakuwa rais. Unajua rais anachukua sehemu kubwa, huyu ama mfalme huyu atakuwa ni gavana, na kama ni mfalme atakuwa katika Israeli, ni gavana wa Israeli. Hazidi cheo chake hicho. Twende mpaka ile,
Ene inasema naye atasimama na kulisha kundi lake
ndio, ndio, naye atasimama na kulisha kundi lake.
kwa nguvu za Bwana,
Atalisha kundi lake ambalo ni wana wa Israeli kwa nguvu za Bwana.
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake.
Kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake.
Nao watakaa, maana sasa
Nao watakaa. Sikiliza pointi nataka tuchukue hapa. Naye atakaa, naye sasa.
Maana sasa atakuja mkuu hata miisho, atakuwa.
Rudia tena.
Maana sasa atakuwa mkuu
Maana sasa atakuwa mkuu,
hata miisho ya dunia.
si atakuwa mtume hata miisho ya dunia. Atakuwa mkuu. Hapa tuzungumzie ukuu, point to note, kwa sababu kwa mfano katika nchi yetu ya Kenya tuko na Rais Uhuru Kenyatta, yeye ni mkuu mpaka miisho ya dunia. Akienda Amerika anakaribishwa kwa ukuu wake, akienda Uganda anakaribishwa, akienda Tanzania anakaribishwa, kwa sababu yeye ni mkuu hata miisho ya dunia. Lakini yeye ni rais wa wapi? Wa nchi yetu ya Kenya, mfano ulio hai. So ukuu na utume, utendakazi ni tofauti. Utendaji kazi wa Yesu unabaki pale pale kama alivyotabiri Mika 5:2, utabiri ukatimia katika Mathayo 2:6. Twende utabiri unatimia.
Mathayo 2:6 nasema, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, wewe mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda,
Mathayo 2:6. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako wewe Bethlehemu
kwa kuwa kwako atatoka mtawala
atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu,
atakayewachunga watu wa Mungu, watu wa Mungu.
watu wangu Israeli.
Atakuwa ni mtawala na mchunga ambaye atachunga watu wa Mungu Israeli. Hatachunga watu wote, atakuwa ni utendaji kazi wake utakuwa ni katika Israeli. Hapa Yesu bado ndiye anazaliwa zaliwa. Malaika wa Mungu anasema nini? Wakati Yusufu alikuwa na huzuni sana, amempenda mrembo, ameona mtoto si mtoto, mtoto kazaliwa akazalika, akaona mtoto kwa jina la Mariam, akawa amependezwa na yeye, anataka kumuoa. Ghafla bin huu akashtukia mjamzito. Balaa hii alipokuwa anamkibia ilitokea nini? Mathayo 1:18. Sikiliza
Mathayo 1 mstari wake wa 18.
Mathayo 1:18.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi:
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Mariamu mama yake Yesu alipokuwa ameposwa na Yusufu,
kabla hawajakaribiana,
kabla hawajakaribiana,
alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Na Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha,
Naye Yusufu mumewe, kwa vile Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, hakutaka kumwaibisha Mariamu. Tuimba chini.
aliazimu kumwacha kwa siri.
Aliazimu kumwacha kwa siri.
Basi alipokuwa akifikiri hayo,
Angalia maneno ya malaika, maneno muhimu sana yametoka katika kinywa tohara, kinywa ambacho hakina makosa, kinywa cha malaika. Alipokuwa akifikiria hayo, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, tazama, tazama,
tazama, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
ndiyo Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
maana mimba yake
maana mimba ya Mariamu
ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Teremka chini.
Naye atazaa mwana,
Naye Mariamu atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake
na wewe utamuita jina lake, ataitwa Yesu.
Yesu,
Kwa nini?
maana
Maana huyu Yesu
yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
ndiye atakayewaokoa watu wake, into brackets.
na dhambi zao.
Sio watu wote, watu wake, his people, watu wake na dhambi zao. Watu wake kina nani? Tutawaangalia, tutawaona hao watu wake atakaowaokoa na dhambi zao ni kina nani. Msomaji, hayo ni maneno ya malaika.
Mwalimu,
Je, wewe Yesu unakiri ama wewe Yesu unasemaje? Katika kitabu cha Yohana Yohana 17 mstari wake wa pili wa 4.
17:4.
Ndiyo,
Mimi nimekutukuza duniani,
mimi nimekutukuza duniani,
hali nimemaliza kazi ile uliyonipa niifanye.
hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe
Na sasa Baba, na ulitukuze mimi pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe
kwa utukufu ule niliokuwa pamoja nawe
kabla ya ulimwengu kuwako.
kabla ya ulimwengu kuwapo.
Jina lako
Yesu anasema jina lako
nimewadhihirishia
nimewadhihirishia watu
watu wale walionipa
wale ulionipa.
katika ulimwengu.
Kuna watu ambao Yesu alipewa hapa ulimwenguni. Sijui kama mnaelewa Kiswahili. Kwa watu wale, sio wote, watu wale ulionipa katika ulimwengu. Teremka chini.
Inazidi kusema
Sikiliza vitu, teremka chini.
walikuwa wako ukanipa mimi,
Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako.
na neno lako wamelisikia.
Tulia sasa. Yesu anasema walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelisikia. Swali, ni watu gani waliokuwa wa Mungu akapewa Yesu? Zaburi, andiko linalitoka Zaburi 100, acha niliangalia hapa. Hebu niangalie Zaburi 135 andiko la 4 kama sikosei, huku nikiangalia.
135. Ndio hiyo kabisa mwalimu.
Hata kabla niangalie ishaingia, roho ameingia tayari. Teremka chini.
Kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo
Kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo na Israeli
na Israeli wale watu wake hasa
wawe watu wake hasa. Mungu amejichagulia Yakobo na Israeli wawe watu wake.
hasa
Kumbe watu hasa wa Mungu ni nani?
ni Waisraeli.
Anasema walikuwa wako ukanipa nani?
Ukanipa mimi Yesu.
Kwa hivyo Yesu, wale watu waliokuwa wa Mungu akapewa wanakuwa kina nani?
Ni Waisraeli mwalimu.
Leo naomba ikiwa andiko litatokea moja tu, Yesu ametumwa kwa dunia mzima, mimi si Muislamu tena. Hiyo note mwenyekiti, weka katika notebook yako. Ikitokea andiko moja Yesu ametumwa kwa watu wa dunia mzima, mimi si Muislamu. Wengine wanasema kwamba Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwaambia enendeni kwa mataifa yote. Mataifa yote brother, sio dunia mzima. Mataifa yote ni mataifa yote ya Israeli. Israeli sio taifa, bali Israeli ni mataifa. Hiyo hujajua, jua leo. Kitabu cha 35:9 Mwanzo. Israeli sio taifa, bali Israeli ni mataifa. So usichanganywe na mataifa. Mataifa bado ni ya Israeli. Teremka chini.
35.
35:9 kitabu cha Mwanzo.
Mungu akamtokea Yakobo tena
Mungu akamtokea Yakobo tena
aliporudi kutoka Padan Aramu,
aliporudi kutoka Padan Aramu.
akambariki.
Mungu akambariki Yakobo.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, utaitwa tena Yakobo, lakini Israeli itakuwa jina lako.
Jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Akamwita jina lake Israeli.
Akamwita jina lake Israeli.
Mungu akamwambia, mimi ni Mwenyezi Mungu,
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi,
uzidi kuongezeka,
uzidi ukaongezeke,
taifa na kundi na mataifa watatoka kwako.
taifa na kundi la mataifa litatoka kwako wewe Yakobo. Wewe Israeli utatoka taifa na kundi la mataifa. Kwa hivyo Israeli sio taifa, bali Israeli ni mataifa. Ndio Mungu anatumia hili neno tena katika kitabu cha Ezekieli 2:3 anasema nini?
Ezekieli mwalimu, aya 2:3 nimefika mwalimu.
Ezekieli 2:3.
Ezekieli 2:3 niko hapo.
Ezekieli 2:3. Ndio. Umefika.
Nafika tu hivyo hivyo 2:3. Inasema akaniambia, mwanadamu, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli,
Aha. Akaniambia mwanadamu, Mungu anamwambia Ezekieli, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa.
kwa mataifa wanaoasi,
Kumbe Waisraeli ni mataifa wenye kufanya nini? Kwa hivyo Yesu aliposema enendeni kwa mataifa, bado ni mataifa ya wapi?
kuasi ya Israeli. Mwalimu,
Sasa kuna ahadi moja Yesu aliacha ameweka. Ahadi yenyewe aliwacha katika kitabu cha Yohana 14:1. Tunazidi kutabua yeye hii ahadi tuiangalie, alafu tuangalie ahadi yenyewe anatimiza kwa kina nani. Je, ni kwetu sisi watu wa Muhurube? Ni kwetu sisi wa Kenya? Ama anatimiza wapi? Yohana 14:1.
msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu,
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo
Yesu anaacha ahadi hapa, anasema nyumbani mwa Mungu kwanza makao ni mengi. Maana hata kama makao yako yetu ipo, lakini tutaangalia yetu imewekwa kwa ajili yaani tukifuata vipi, hiyo tutaangalia katika mada zitakazokuja, tutapangilia. Teremka chini,
ningeliwaambia,
kama sivyo ningeliwaambia.
maana naenda kuandalia mahali.
Yesu anasema maana naenda kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
basi mimi nikienda na kuandalia mahali.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Kwa hivyo Yesu aliacha ahadi na mpaka sasa tunajua yuko mbinguni.
Mwalimu wangu na dakika 5.
Safi. Alikwenda mbinguni kuandalia mahali. Swali tunauliza, alipoandaa mahala, aliandaa mahala panakaa vipi? Alimuonesha Yohana wa Zebedayo akiwa katika kisiwa cha Patmo, akamuonesha mji aliyouandaa Yesu mwenyewe na ameandalia kina nani, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 21:9.
Ufunuo Yohana 21:9.
Bwana nasikia roho anaanza kuingia. Teremka chini.
Akaja mmoja wale tena, akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana kondoo.
Akaja. Aha. Ndio. Akasema njoo huku. Ndio.
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu,
Aha. Huyu ni Yohana wa Zebedayo, mwanafunzi wa Yesu, akashukuliwa katika roho mpaka katika mlima mkubwa mrefu.
akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu
Nini? Anaonyeshwa Yerusalemu mpya ambayo Yesu ameiandaa kwa ajili ya watu wake. Akanionyesha ule mji, ule mji Yerusalemu. Teremka chini.
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi cha yaspi kama bilauri.
Ndio ulikuwa kama kito safi. Ndio
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu
Yesu aliandaa mji, wacha tu, anajua sisi wa Kenya kwanza sisi ni hatari, tunaweza anza kuparamia huko tukiingia huko ndani. Sisi wa Kenya si mchezo. So Yesu aliweka ukuta kama Wakamete prison, hapo uingii kama wewe sio wa huko. Teremka chini.
wenye milango 12,
Yesu akaweka milango 12. Kenya tuko 43. Ameweka 10 na ngapi? Na mbili. Teremka chini.
na katika ile milango malaika
Na katika ile milango aliweka security, hakuweka KK security, ameweka malaika. Malaika halali, malaika ni hatari, ukicheza atakubomoa. Ameweka malaika 12 security pale ndani. Hapo kama wewe sio huko, hapo huwezi ingia. Yesu amejiandaa kweli kweli. Teremka chini.
na majina yameandikwa, ambayo ni majina ya kabila 12 12 za Waisraeli.
Na majina ambayo sawapi? Sawapi? Israeli. Hakuna Mkenya. Yesu anawaweka nje.
Full stop.
Ukijaribu na kutana na Kijinga cha moto, malaika amesimama pale ready, anasubiri hawa walimu wote na mapasta wajaribu kuingia hapo.
Wasubutu tu.
Yesu amesimama namna hii. Hatari. Msemaji na ndio akaahidi Petro akamwambia nini?
Yaani dasha hapo hapenyi.
Harakisha 19:27 Mathayo.
19 19:27.
27 Mathayo. Ndio.
Haya, hapo dasha hapenyi.
Na niko na maandiko mbili, kwa hivyo harakisha muda kidogo.
19
19:27.
Alipo Petro akajibu akamwambia,
Ndipo Petro akajibu akamwambia Yesu, tazama
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata.
tumeacha kila kitu tukakufuata Bwana Yesu.
Ehe, tutapata nini basi?
Tutapata nini basi?
Yesu akawaambia, amina nawaambia kwamba
Amin nawaambia ya kwamba,
Yesu akawaambia, amina nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, keti Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, mtaketi katika viti 12
amin nawaambia ya kwamba atakapo ndio nyinyi nanyi ngapi? Kenya tuko 43. Poleni sana Watanzania, mko nyingi sana. Mwalimu Yohana kwenyu ni wengi, hapo hamuko. Teremka chini, mkiwahukumu kabila 12 Israeli.
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli
Kwa hivyo Yesu anajinasibisha na nini?
na Israeli.
Tunamaliza, tunafunga chapter, tunafunga mlango. Nifunge.
Usifunge mlango, dakika zako mwalimu zimebaki sekunde 13 peke yake.
Wacha tuachie hapo hapo, atafunga mlango Sasaka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, nashukuru mwalimu wangu wa Kiislamu, alhamdulillah amefikisha kiasi Mwenyezi Mungu alivyomwezesha, na imani wasikilizaji wamefaidika. Kwa hivyo narejesha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza aweze kumuinua mwalimu upande wa Wakristo. Karibu.
Haya basi, nafasi ni yetu. Kwa kawaida anayetangulia aweza akaonekana mwenye haki kabisa, yaani hata watu wakasema hapa sasa hamna lingine, lakini anapokuja wa mwisho mwisho yawezekana akawa wa kwanza. Meza yangu ya walimu, naomba kupeana mwalimu aliye tayari basi mezani.
Asante sana Bwana Mwenyekiti. Basi mwalimu wetu wa leo bila ya kupoteza wakati si mwingine bali ni Mwalimu Yohana Omari. Karibu mwalimu, ukaweze kutufundisha kuhusiana na Yesu Masihi kwa ulimwengu mzima, ama vile alivyofundisha ambaye ametoka mwalimu.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, basi napenda kutumia nafasi hii awali ya yote kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa namna nyingine tena ametuwezesha kuweza kukutana katika viwanja hivi. Ama ndugu zangu, kulingana na mada iliyokwisha kutangulia, mada inasomeka: je, Bwana Yesu ametumwa kwa mataifa yote au kwa wana wa Israeli tu? Mwalimu wa Kiislamu amepanda na tumemsikia upeo wa elimu yake, na upeo wake ina maana mawazo yake yamekomea hapo. Ina maana kama tutapata chombo cha kusukuma, huenda akaendelea mbele akaamini kuwa kweli Yesu ametumwa kwa mataifa yote. Miongoni mwa maneno yake alianza na Qur'ani. Alianza na Qur'ani kuhakikisha au kutulia mkazo masomo yake. Nami vivyo hivyo naomba nianze huko huko alipoanzia yeye, alafu nifuate barabara, kisha tumalize na ukweli tutakwenda kujua. Msomaji, naomba soma Qur'an 3:45.
Nipo baba. 3:45 anasema,
3:45 Qur'an.
kumbukeni aliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Sawa. Ewe Maryam, anasema inna Allaha yubashiruki, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kuzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
sawa, naam, naam, za tupe habari.
Jina lake ni Masihi
Jina lake ni Masihi
Isa mwana wa Mariamu,
Isa mwana wa Mariam.
mwenye heshima katika dunia, mwenye heshima katika dunia na ahera.
Rudia tena. Na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni somo nimemaliza nishuke. Labda mseme Kenya sio sehemu ya dunia. Kama kweli Kenya sio sehemu ya dunia, kweli Yesu hawahusu. Lakini kama Kenya ni sehemu ya dunia, Qur'ani inasema mwenye heshima katika dunia na wapi?
Ahera.
Akhera. Kwa hiyo rafiki yangu mwalimu aliyotangulia, kama ungelikuwa mkweli unatafuta haki kujua Yesu ametumwa kwa mipaka gani, basi ungeanzia Qur'ani 3:45. Napo tungejua kweli wewe ni mkweli. Lakini kule ulipoanzia ulionekana kana kwamba una hila fulani. Lakini isitoshe, mbali kuonyesha mwenye heshima katika dunia na akhera, baadaye kijana akaingia katika Mika sura ya 5 akaanza aya ya 2. We anzia aya ya 2 mpaka ya 4.
Mika 5:2-4.
Ndugu zangu, tatizo sio kusoma, tatizo kuelewa unachokisoma. Ndugu zetu wanasoma, lakini je, wanachokisoma wanakielewa? Ndio shida iko hapo. Soma msomaji.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
Naam. Sawa. Naam. Hapo akapiga takbir, weka bracket, endelea.
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Sawa. Tangu milele.
Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu.
Kwa sababu hiyo, naam, naam,
Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli, naye atasimama
naam, endelea. Naye atasimama
na kulilisha kundi lake
na kulilisha kundi lake.
kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Naam, sawa, naam.
Maana sasa atakuwa mkuu
Maana sasa atakuwa mkuu
hata mwisho ya dunia.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuwa mkuu hata mwisho wa nini?
Ya dunia.
Bado labda mseme Kenya si sehemu ya dunia, na wakisema Kenya sio sehemu ya dunia watagombana na watawala, kwa sababu Umoja wa Mataifa kule wapo, kweli si kweli? Utaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo bado Yesu huwezi kumwondoa, bali wewe kama wewe ndio unaweza ukajiondoa kwa Yesu, wewe unaweza, lakini Yesu kama Yesu huwezi kumwondoa. Labda kijana, kitu ambacho cha kumfahamisha Yesu ameanza kazi. Yesu alipoanza kazi, hakuna ambaye anakataa alianzia ndani ya Israeli ile iliyokubalika. Alipoanza kazi, amefunuliwa pale, amezaliwa pale, akaanza unabii pale, akaanza utumishi pale, lakini baada ya hapo mipaka yake ya kazi ikapanuka. Na wapi ilipanuka, msomaji?
Baba, Efeso
Efeso 2:11-13
2:11 na wanasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi ndio watu wa mataifa
mpaka 13. Naam, naam. Zamani nyinyi mliokuwa watu wa mataifa, ndio sisi tuliokuwa watu wa mataifa. Endelea.
kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa,
Naam, naam. Na wale wanaitwa waliotahiriwa, twende.
yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli,
Naam, naam, naam. Hamna Kristo. Kweli kipindi hicho kabla Yesu hajasulubiwa pale msalabani, tumefarakana na jamii ya Israeli. Wao walikuwa wana imani ya kweli, sisi bado tulikuwa tunahangaika na miungu yetu zamani hizo. Endelea.
wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu Lakini sasa, lakini sasa katika Kristo Yesu,
Sawa, hatuna tumaini, Naam. Rudia tena. Lakini sasa katika Kristo Yesu,
ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
naam, sisi tuliokuwa mbali hapo kwanza,
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
naam, haleluya.
Amen.
Endelea msomaji.
Anaendelea kusema, kwa maana yeye ndiye amani yetu,
Naam, kwa maana yeye ndiye amani yetu.
aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja,
Naam, tuliokuwa wawili, yani Bani, subiri kidogo, tuliokuwa wawili, yani Bani Israeli na watu wa mataifa, tuliokuwa wawili. Endelea.
kuwa mmoja, akakibomoa kiambalo cha kati kilichotutenga, na kisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, iliyofanya hao wawili
Kuwa mmoja. Sawa. Naam. Sawa. Ili wafanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja, basi natosha.
kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake.
Kwa hiyo moja kwa moja neema ikatufikia watu wa mataifa. Sasa sisi na Bani Israeli ni kitu hiki kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo kama nilivyotangulia kusema, tatizo sio kusoma. Tatizo je, unachokisoma unakielewa? Kwa hiyo moja kwa moja Yesu utumishi wake unagusa kila taifa, kila mipaka, kila kona. Kwa ushahidi huu, msomaji Yohana
Nipo Yohana
sura ya 4 ya 6 mpaka 9.
aya Yohana 4:6 hadi 9.
Naam,
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema, inayosoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
inasemaje? Ubarikiwe.
Inasema 4:6 Yohana, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Naam, 4:6. Palikuwa na kisima cha Yakobo.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
Naam, kwa sababu amechoka kwa safari yake.
akaketi vivi hivi kisimani, naye ilikuwa yapata saa 6.
Naam, naam,
Akaja mwanamke Msamaria
huyu mwanamke sio Myahudi, akaja mwanamke Msamaria. Endelea.
kuteka maji.
Naam, naam, Yesu anamwambia nipe maji ninywe, twende.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wako wamekwenda mjini kununua chakula.
Sawa.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi
Naam, akamwambia, imekuwaje Myahudi?
kutaka maji kwangu mimi ni mwanamke Msamaria?
Twende.
Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Maana Wayahudi, nenda 39 hiyo hiyo.
Aya 4:39.
Baada ya mazungumzo ya Yesu na yule mama, nini kilitokea? Nenda 39.
Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini
Na katika mji ule Wasamaria, sio Wayahudi, Wasamaria wengi walimwamini.
kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba alimwambia mambo yote niliyoyatenda.
Endelea. Sawa. Naam. Sawa.
Basi wale Wasamaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Wale Wasamaria, naam, akakaa siku mbili.
Watu wengi zaidi wakamwamini kwa sababu ya neno lake.
Naam, naam,
Wakamwambia yule mwanamke,
watu wale walioamini akamwambia yule mwanamke,
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe,
sawa, naam, sisi tumesikia wenyewe,
tena twajua ya kuwa
tena twajua ya kuwa hakika huyu Yesu huyu
hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
ulimwengu. Njoo upige barasa hapo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Ukija upite hapa, sio useme nikiona aya Yesu ametoka kwa Israeli basi mimi leo nabatizwa na uacha Uislamu. Hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo. Hayo ni maneno kwenye kanga ya kasoro vitenge. Lakini Biblia inabainisha wazi ametumwa kwa nini? Kwa mataifa yote, bali ni wewe tu mwenyewe ukaidi wako. Sasa jingine, anafurahi kweli kweli. Hebu mpeni amina.
Amina.
Huyu hayuko mbali na mlango wa kanisa, hayuko mbali kabisa na mlango wa kanisa. Tena huyu akiwa kanisani, huyu tutampa ushemasi, kazi inamfaa ya ushemasi, au mnasemaje?
Amina.
Naam. Sasa jingine, kijana akapita Mathayo 19:27. Mathayo akasema, unaona hapa kuna mataifa hapa. Yesu anawaambia watu wake wataketi katika vitu vingapi?
12,
12. Makabila mangapi? 12. Sasa akahitaji kujua na kuthibitisha kuwa eti mbinguni basi milango ni 12, mataifa 12, kabila 12. Huko ni kutokuelewa. Labda nikuulize wewe, toka dunia imeumbwa mpaka leo mchana na masaa mangapi?
12, 12.
Usiku toka iko Adamu na mkewe mpaka leo tuko mamilioni na mamilioni. Je, tulishawahi kuandamana kumwambia Mungu tuongezee masaa, tumekuwa wengi duniani?
Subutu.
Wewe wa wapi bwana? Yaani hata hili pia ulielewi? Hii ni rafidhi, hii ni lugha, lazima uelewe. Mbona kwenye masaa 12 mamilioni yote tunaenea? Tena mengine anakuwa mengi. Mwingine mkulima anaingia shambani saa 12 mpaka saa 4 anaangalia saa, hata saa 6 bado jua alieni kabisa, kashachoka. Kwa hiyo hiyo ni lugha kusema viti 12. Lakini pamoja na hayo hapa hitajiki lugha, inahitajika aya. Msomaji, rudia pale pale 19:27 Mathayo,
Nipo. Ndipo ulipofikiria ndipo unapotokea.
ndio maana yake.
Ndipo Petro akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Sawa, tazama. Naam, naam.
Yesu akamwambia, amini amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya,
Yesu akamwambia, sawa, naam, katika ulimwengu mpya
atakapoketi Mwana wa Adamu
atakapoketi mwana wa Adamu
katika kiti cha utukufu wake, Katika kiti cha utukufu wake,
katika nini? Hebu andika moja, kiti cha Yesu hicho moja. Endelea.
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12, 12,
Ninyi nanyi viti vingapi? 12 ongeza moja ngapi?
13.
Mbona makabila 12 viti 13 hivyo vipi? Sijui unanielewa.
Ukihukumu kabila 12.
Subiri, subiri, ngoja awe busy kidogo, alafu aje msikilize uzuri hapo. Unaona? Sasa kama anashangaa vitu 12, kama Yesu anatoka kabila la Yuda na katika makabila 12, ngoja kidogo. Naam, na katika makabila 12 tayari kabila la Yuda lipo. Sasa vipi mbinguni kuna viti 13 na makabila 12? Lazima utie akilini. Sasa unatia akilini kivipi? Kiti cha 13 ni kiti ambacho anakalia Yesu, na ndio kiti ambacho watu wa mataifa tunakwenda kubanana hapo hapo, hakuna kuachana nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushahidi Yohana 14:1.
Yohana 14:1 anasema, 14:1 Yohana anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Naam, anasemaje? Ndio, sawa. Naam, sawa.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Naam, tupe habari. Naam, naam, maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi,
Sawa, endelea. Kwenye kichwa 13 kile, rudia tena,
ili nilipo mimi nanyi muwepo.
twende muwepo. Hakuna kuachana nafasi, yani sisi tunakuwa high table na Bwana Yesu. Kina Mathayo kule na vitu vyao, kina Marko kule, sisi tuko na Bwana mkubwa. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwakaribisha marafiki zangu Waislamu. Natumia fursa hii kufungua milango waumini wa Kiislamu. Mnaposikia maneno hayo, kubalini kufungua mioyo yenu. Njooni kwa Yesu, Mungu atawasaidia nyie.
Amina.
Tayari mikutano ipo. Mungu amekupa masikio, Mungu amekupa macho, unaona, unasikia. Siku ya mwisho utakuwa na udhuru gani? Jioni ya leo, wito wa leo, kubali kufanya maamuzi. Viongozi wote wa makanisa wapo. Baada ya kumalizika mikutano, umeona mambo yako sawa sawa, kamuone mchungaji, kamuone mwandalizi wa mkutano, kamuone mwenyekiti. Basi wewe utafanyaje? Tutakupokea na utakwenda kuhudumiwa Katika kiti cha 13. Ukikataa imekula kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo kubali kufanya maamuzi. Jengine ambalo napenda kumfahamisha kijana msomaji, tumsikilize Yesu mwenyewe 24:14 Mathayo.
Naam. 24:14 Mathayo.
24:14 Mathayo anasemaje?
Biblia Takatifu inasema 24:14
Naam. Mathayo.
Tena habari njema ya ufalme.
Naam. Rudia tena.
Tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haisemi yule amekataa mataifa. Sasa haisemi itahubiriwa katika mataifa yote, inasema itahubiriwa katika ulimwengu wote. Sasa kataa na hiyo.
Inataka kusema kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Naam, basi natosha.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ndiyo. Kwa hiyo moja kwa moja Biblia inathibitisha bayana Bwana Yesu utumishi wake. Bahati nzuri hawa wanasema wapo karibu na mlango wa kanisa, wanamkubali Yesu. Tatizo kidogo kusema katumwa kwa watu fulani, tatizo tu liko hapo, tayari wanamkubali, lakini kwa sababu ya masomo haya wanaposikia, basi naamini kabla mwaka hujamalizika tutawapokea kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina.
Naam. Sasa mbali na kuonyesha hilo, baadaye akaenda katika Ufunuo akasema Yesu ameweka ukuta, Yesu ameweka malaika, Yesu amekaa hivyo. Ukifika pale unakutana na kimondo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anahusika na watu mataifa 12 tu. Ndio maana nikasema tatizo sio kusoma, tatizo ni kukielewa kile ambacho unachokisoma. Msomaji, sasa twende siku ya mwisho. Yesu amekalia kiti chake, anasemaje? 25:31 Mathayo.
25:31 Mathayo.
Mwisho uko siku ya kiyama. Sasa anasemaje?
Na Biblia Takatifu inasema 25:31, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu
Naam, naam, siku ya kiyama hiyo, hata atakapokuja mwana wa Adamu.
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
Naam, naam, ndiyo kile kiti chake, atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
na mataifa yote, na mataifa yote
Rudia tena, na mataifa yote.
watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Naam, naam, endelea.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Naam, hapo hukumu itapita, wa motoni motoni, wa peponi peponi. Lakini hao ni watu wa mataifa mbalimbali wamekusanyika mbele za Yesu. Piga 42.
Dakika 5 zimebaki mwalimu.
Naam, piga 42.
42 anasema, kwa maana alikuwa njaa msinipe chakula, na alikuwa na kiu msininyweshe, na alikuwa mgeni msinikaribishe, na alikuwa uchi msinivike.
Naam, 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 naam.
Watajibu wakisema, Bwana, ni lini ulipoona wewe njaa?
Nenda 42.
42.
Naam,
41 anasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyoweka tayari tangu Ibilisi na malaika zake.
naam, naam. Wale kwa mkono wako wa kushoto. Naam, ndiyo. Naam, basi natosha. Kwa hiyo moja kwa moja hapo siku ya mwisho watu wanaohukumiwa wa motoni motoni, wa peponi peponi, lakini watu hao wamekusanyika kutoka mataifa mbalimbali. Sasa labda ya mwisho kabla sijateremka hapa, akaenda katika Ufunuo. Tumetaja habari za siku ya Kiyama, lakini haitoshi. Soma Ufunuo sura ya 7.
7.
Na mnajua akija hapa ataanza aya 4. Sijui kabila 12,000, kabila Zabuloni 12,000, kabila ngapi 12,000, la Yuda lazima apite hapa, na wajua hawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu atakuja huko juu, mimi nawakata miguu kabisa huko chini. Wapi? Anzia 13. Ufunuo 7:13.
7:13 anasema,
Baada ya makabila yale kuwekwa makabila 12 kuingizwa katika uzima wa milele, nini kitaendelea?
Tupe habari msomaji.
Akajibu mmoja wa wazee akaniambia, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
Naam. Naam. Likaonekana kuna kundi kubwa ambalo limeingia mbinguni. Sasa wenyeji wa mbinguni wanauliza, je, hao wametoka wapi? Wamevikwa mavazi meupe ni akina nani? Msomaji endelea.
Na wametoka wapi?
Wanatoka wapi?
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe.
Naam. Naam. Sawa.
Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika siku ile iliyokuu,
Naam. Katika dhiki iliyokuu
nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
wamefua mavazi yao. Naam. Basi hao sasa ni Wakristo wametoka mataifa mbalimbali. Baada ya makabila 12 yameingia. Rafiki ananitazama, hebu anzia 10, hebu anzia 10.
Nianzie 10.
Anzia 10, ananitazama, nimebaruka makusudi tego hilo nimetega huko.
Na anasema wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu
Sasa nafyatua hapo. Naam. Wokovu na Mungu wetu.
ali aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo, na malaika wote waliokuwa wamesimama pande zote za kile kiti cha enzi na hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele zake, mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu wakisema, amina.
Naam. Endelea. Naam. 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 Sawa. Wakamsujudia. Naam.
Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Naam. Naam.
Amina.
Basi natosha. Hapo wapi? Mbinguni, yani kwenye uzima wa milele. Ndio maana wito wangu na walika Waislamu, karibuni katika imani hii, twende pamoja tukaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Bado ngapi hapo?
Shehe wangu, naona imebaki dakika moja.
Hii dakika moja natoa zawadi. Baada ya kumpa dakika 10 utampa dakika 11. Hiyo sasa ya kwangu namzawadia. Mbarikiwe.
Amen. Haya, haya. Bwana asifiwe. Tunashukuru mwalimu ambaye anatoka Mibarini, ametoa ufahamisho kamili na ameeleza kiufasaha habari ya Yesu katumwa kwa watu wote. Sasa tunarudi kwenye sehemu ya pili. Sasa wamesimamisha somo, nadhani ya kwamba sasa mahali ulipo unaelewa kinachoendelea. Tunarudi kwao walimu tena kwa dakika 10 10. Ikiwezekana wasawazishe mahali ambapo hawajasawazisha, alafu kisha wakimaliza tunaenda kipindi cha maswali. Kwa hivyo nadhani ya kwamba Waislamu ndio walikuwa wameanza, basi tunawapa tena, narudisha hichi chombo kwa mwenyekiti mwenza ili alete mwalimu wa kusawazisha. Kama kuna mabonde anaona basi yalainishwe kulingana na maoni yake. Mwalimu, mwenyekiti karibu.
Haya, sisemi kitu kwa mwenyekiti mwenza hapa, manake sisi ni wenye viti hapa, tukianza kupeana maandiko hapa itakuwa tumekuwa walimu. Haya, mimi moja kwa moja napenda kumpa mwalimu upande wa Waislamu Ustadhi Ishaq. Hebu panda pale juu, chunguze chunguze, huyu bwana Yohana amezungumza mambo pale, naomba umrekebishe na uwaongoze watu kidogo kwenye njia iliyo sawa. Karibu mwalimu.
Haya. Alafu mwenyekiti, siku nyingine hii jukwaa mweke chini, si ni watu wa kuzoea kutembea, tunaweza kujikuta tuko huko. Roho akija anaweza kuta ushapita huko, unajua si ni watu wa kwenda tukirudi. Hapo umetufunga. Hatuendi. Haya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada ya leo nzuri tu. Yesu katumwa wapi? Ni kwa Waisraeli au dunia nzima? Lakini mwalimu aliyetoka hapa, rafiki yangu kutoka nchi jirani, ni mzuri, ni mfasaha wa lugha Kiswahili, mashallah, mpaka atupatia mfano wa kanga. Lakini mpaka leo pointi ambayo amezitoa hapa na mbili peke yake. Yesu katumwa wapi? Kwanza Alipotoa aya ya Qur'an sura ya 3 aya yake ni 45, hakuelewa somo, akasema Yesu kwa mujibu wa Qur'ani atakuwa mwenye heshima katika dunia. Ni kweli Yesu ameheshimiwa kwa sababu amezaliwa pasina baba, sio mwanaume. Yesu ameheshimiwa, ni mtume wa Mungu. Mada hapa si Yesu mwenye heshima ama hana heshima. Yesu ametumwa wapi? Pointi ya pili akasema hivi, Yesu atakuwa mkuu mpaka miisho ya dunia. Yesu si kwamba Yesu ni mkuu ndio, lakini ametumwa wapi? Hizi pointi mbili pekee ndio wamezungumza, mengine wametapa huko akielekea kule. Wacha nikupe elimu. Aliposimama hapa, maneno aliyomalizia ni kwamba Waislamu karibuni, kwani kuna mlango wa 13. Akasema Israeli milango 12, kweli amekubali, lakini mlango wa 13 wasema ni kile kiti Yesu amekalia. Swali, wewe unaambiwa kaa chini kwa kiti mtu amekalia? Yaani uingie kwangu nimekaa chini kwa kiti, alafu nikwambie njoo kaa hapa nimekaa. Si lazima mimi nisimame?
Kabisa.
Sasa lazima wasimame. Sasa hawa waliosimama kina nani? 7:21 Mathayo, naanzia hapo.
7:21 Mathayo.
Sikia vitu sasa,
7:21 kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema hivi, 7:21 Inasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana
Naam. Inasemaje? Naam. 21 Mathayo ndio. Sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana hapa duniani.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Teremka. Bali twende.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watamwambia siku hiyo kama kuna Yohana, twende.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, hatukufanya unabii in the name of Jesus duniani?
na kwa jina lako kutoa pepo,
In the name of Jesus kutoa pepo, pepo toka, ndio.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Na kwa jina la Yesu maliza.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Bwana Yesu awaambia siku ya mwisho,
sikuwajua nyinyi kamwe,
mimi siwajui nyinyi kamwe.
kamwe, ondokeni kwangu.
Kwa hivyo Wakristo, kabla mfukuzwe, karibuni msikitini.
Takbira.
Karibuni msikitini. Na sio nyinyi tu. Hebu sikia mwingine aliyokuja kwa Bwana Yesu mwenyewe. Yesu kwa duniani kabla ya kuondoka, 15:21 Mathayo, twende 21.
15:21 Mathayo mtakatifu.
Alafu na Kiswahili chako sikia maswali yatakayofuata baada ya hapo. Twende.
Yesu akaondoka huko akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni.
Na twende.
Na tazama, mwanamke Mkananayo mipaka ile akatokea,
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile alikuwa sio Mwisraeli. Ni sawasawa wale waliotoka nje ya Kenya wakati si Mkenya. Twende.
akapaza sauti akisema,
Yule mwanamke ambaye ni Mkanaani akampazia Bwana Yesu sauti akisema,
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
twende. Yule mwanamke mtoto wake alikuwa ni mgonjwa, amekuja kwa Bwana Yesu kuomba msaada. Twende.
Wala yeye hakumjibu neno.
Teremka.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakimwomba wakisema, mwache, mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndio. Mwache. Twende. Maliza.
Akajibu
Yesu kajibu mwanamke akamwambia nini?
akasema, sikutumwa
Mimi Yesu sikutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ya Israeli. Kama mwanamke ambaye ni Mkanaani amekuja kuomba msaada. Endelea.
Anazidi kusema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Na tembea.
Naye akaja akamsujudia akisema,
Yule mwanamke hakuchoka, akaja mara ya pili, akamtafadhali Yesu, nisaidie mtoto wangu yuko taabani.
Bwana unisaidie. Akajibu akasema,
Majibu ya Yesu mara mbili, akamwambia mwanamke tena nini?
si vyema, sio vyema kukitoa chakula cha watoto
Sio vizuri. Nini? Nichukue chakula cha watoto. Kwa mujibu wa Biblia, chakula maana yake ni maneno ya Mungu ambaye Yesu amekuja naye.
na kuwatupia mbwa.
Mbwa. Watoto wana wa Israeli, chakula maneno ambayo Yesu amekuja naye. Mwanamke mwenye kujibiwa, ina maana mbwa ni nani?
Sio Mwisraeli.
Na anaambiwa mwanamke huyu ambaye amekuja kuomba msaada, jaza mwenyewe. Yesu kwambia jaza, jaza mwenyewe. Ndio maana Waislamu hatuingii pale because hii dini hatuwezi kubali tuitwe sisi. Sisi ni Waislamu na mtume wetu, alhamdulillah, lakini Yesu amkubali
Kama yeye ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Lakini hii jina hii ambayo aliitwa mwanamke, Waislamu hatukubali tuitwe. Kwa hivyo kubali uitwe hiyo jina, it's up to you. Namalizia pale. 13:23 Matendo ya Mitume.
13 20 na ngapi mwalimu?
23.
13:23.
Yesu ni Mwokozi ndio, lakini sio kwetu. Muhuru Bay mpaka leo mtume hamna, mpaka mkuje msikitini. Twende.
Katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake mtu huyo ambaye ni Daudi,
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
Mungu amewaletea wana wa Israeli Mwokozi.
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi, haivunjiki.
Nani? Kama alivyo na ahadi ya Mungu ifanye nini? Kwa hivyo Yesu alikuwa ameahidiwa wapi?
Israeli.
Muhuru Bay mna mtume mpaka leo. Angalia Yohana amenywea ni kama amemwagiwa maji ya baridi. Pole rafiki yangu, lakini 10:23 Mathayo, twende.
10:23 Mathayo.
Haraka haraka.
10:23, 10:5 Mathayo.
Anza 10:5. Kabla Yesu baba Yesu kuondoka alikuwa na wanafunzi wake 12.
Hao thenashara,
Hao 12 wanafunzi wa Yesu.
Yesu aliwatuma akaagiza akisema,
Yesu aliwatuma kupatia komanda akiwaambia,
katika njia ya mataifa msiende,
katika nchi ya mataifa kama Kenya msiende,
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Asante.
Afadhali afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia wa ya Israeli. Sasa jamaa wanaingia kusema pia wao ni kondoo. Wao ni kondoo, si kweli, sio kondoo. Kondoo ni hawa 50:17 Yeremia. 17 Yeremia.
50:17 Yeremia.
Alafu kuja hapo niambie binadamu ni kondoo, ni kuonyesha kibano. Twende.
50 50:17 Yeremia.
17 Yeremia. Yeremia. Kondoo ni kina nani?
Alafu Amina aletwe yule amepewa Yusufu.
Alafu nimesikia Yusufu apewa Amina. Sasa Amina nimemtafuta hapa na buibui sijamuona. Twende.
Inasema watu wangu 56.
Nini? Watu wangu. Yeremia 50:17 nenda.
Hao watu wangu 50:17 moja kwa moja.
Now.
Inasema hivi, Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Israeli Kwa hivyo ukisikia Israeli maana yake ni, ukisikia kondoo kwa muda bila maana yake ni wana wa Israeli. Sio kila binadamu. Ndio na hiyo nikuonyeshe. Baada ya hapo akasema jamani, wao walichukuliwa baada ya Yesu kuondoka na Bwana Paulo ili hata wao wapate wokovu. Mataifa yote yameshirikiana na Wayahudi. Si kweli? 10:28 Mathayo.
10:28
Mwalimu, una dakika 2.
Natosha hizo kumtoa jamaa kule tupeleke sehemu ya kutawadha tawadha huko.
Kabisa.
Na twende.
10:28 Mathayo 10:28.
Naam. 28 ndio.
Msiogope Matendo 10:28.
Matendo. Haraka haraka jamani.
Mwalimu ndio nimefika 10:28.
Naam.
Matendo ya Mitume. Akawaambia, nyinyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi
Mnajua ya kwamba si halali mtu ambaye ni Myahudi na nani na nani
ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine.
Kwa hivyo pale bado una kazi rafiki yangu Yohana. Pale nafasi hakuna, huna mahali utaingia. Akasema jamani, Bwana Yesu katumwa ulimwenguni, tukataa hiyo. Jamani, sio ulimwengu tu huyo unasikia. Hebu nipigie 12:18 kitabu cha Yohana.
12:18.
Nini maana ulimwengu unaposema ndani ya Biblia? Usirukie mambo tu.
Na kwa sababu hiyo, mkutano ulikwenda kumlaki, kwa kuwa wamesikia kwamba ameifanya ishara hiyo.
Kwa sababu hiyo Kwa kuwa Asante.
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, wao kwa wao, Naona kwamba hamfai neno lolote.
Basi Mafarisayo wanasema nini? Naona kwamba Kwa nini?
Tazama, tazama, ulimwengu umekwenda nyuma yake.
Tazama, tazama, Je, Kenya ilikuwa nyuma yake wakati huo? Ni akili.
Nyuma.
Akili maana yake alikuwa ni watu wamemfuata Bwana Yesu, maana yake Israeli. Mshindwe katika jina langu.
Riverside.
17:17-9 Yohana.
17.
Muda wangu bwana, dakika 5 bado.
Yohana 17:9 Inasema hivi, mimi nawaombea hao.
9. Naambiwa bado dakika 5. Yesu asema mimi nawaombea hao wana wa Israeli.
Mimi nawaombea hao, siombei
Ulimwengu. Ndio Allah anasema wa idh qala Isa bin Maryam ya bani Israel inni rasulullahi ilaykum.
ya bani Israila rasulullahi ilaykum.
Assalamu alaikum.
Takbir.
Allahu akbar.
Yaani naona mwenyekiti mwenza namwangalia mwalimu. Haya, mwalimu upande wa Waislamu amefikisha kiasi Mungu alivyomwezesha. Nafikiri kama ni dawa ama ni dawa inaingia vizuri bila wasiwasi. Na mimi napenda nilegeshe kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza aweze kumuinua mwalimu upande ule wa pili ili aweze kutembea dakika zake 10. Karibu.
Asante mwenyekiti mwenza, anaweza kumwangalia mtu ikaona huruma, yaani unamhurumia, si lazima kumwangalia, una makini ya kumsikiza. Jamani, meza ya walimu wa Kikristo, nafasi kwenu.
Asante. Asante sana. Asante sana bwana mwenyekiti. Basi mwalimu Yohana Omari, rudi tena pale kwa dakika zako 10.
Kijana anauliza amepandisha huyo huyo, ulitaka apande nani? Naam, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kijana Isihaka au mwalimu Isihaka amepanda hapa, amezungumza mambo mawili, mambo matatu. La kwanza, madai yake amekwenda kwa Yesu na yule mama alipohitaji msaada kwa Bwana Yesu, Yesu akasema si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia nani? Mbwa. Yaani akamaanisha kuwa wale ambao wanamfuata Yesu ina maana hao ni nani? Ni mbwa, lakini alitumia lugha ya stara. Ubarikiwe katika hilo. Lakini baadaye akafundisha akasema kuwa chakula ni neno la Yesu, neno la Mungu ndio chakula cha uzima. Nami nakubaliana na wewe, ni kweli neno la Mungu ni chakula cha uzima, lakini hao mbwa sasa kina nani? Nani anapaswa kuitwa mbwa? Msomaji, Yohana 1 mstari wa 10.
Baba, Yohana 1:10, Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye anasema,
Naam, tutafute chakula ni haki ya kina nani na wale mbwa ni kina nani? Soma.
alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua.
Naam, sawa. Naam, naam.
Alikuja kwake,
Alikuja kwake,
wala walio wake hawakumpokea.
wale walio wake hawakumpokea. Endelea,
Basi wote waliompokea, basi bali wote waliompokea
rudia tena. Naam, naam, naam. Wote waliompokea Yesu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema si vyema chakula cha watoto na kuwatupia nani?
Mbwa.
Mbwa. Lakini anasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ina maana sisi tumempokea Yesu, tumepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Chakula ni haki yetu.
Amen.
Sasa kama Muislamu umempokea Yesu na kufanyika mtoto wa Mungu, chakula ni haki yako. Lakini kama unamheshimu pasipo kuyaamini ambayo unayafundisha, wewe na yule mama hamna tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe na yule mama pale kule Samaria hamna tofauti. Sasa mimi sitaki kwenda huko, umeanza mwenyewe, nami nakuelewesha tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
La pili, kijana ambaye amezungumza hapa akaja akatamka kuwa ulimwengu basi maana yake ni watu waliomfuata Yesu. Ulimwengu maana yake ni watu waliomfuata Yesu. Huko ni kutokuelewa, kutokuelewa. Kwa sababu gani? Msomaji, Mathayo 28:18.
Baba, Mathayo 28:18 anasema
28:18.
Yesu akaja kwao
Yesu akaja kwao, naam,
akasema naye akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na wapi?
Na duniani.
Sasa wewe umeng'ang'ania ulimwengu hapa mbinguni na duniani, amepewa mamlaka atawale. Kwa hiyo utawala wake mbinguni na Duniani. Hapo sawa. Endelea msomaji. Anasemaje?
Anaendelea kusema, basi enendeni mkafanye mataifa yote
Naam. Mataifa yote.
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naam. La Baba na Mwana Basi ndio maana tunawalika jamani, njooni mbatizo. Yesu anawahusu nyie. Yeye anatukaribisha msikitini. Wewe naye vipi? Wewe msikitini tushatoka miaka 10 iliyopita, tukaribishe pole pole. Wewe naye vipi bwana? Yaani hata hili pia nao nataka utukumbushe. Ndugu zangu, jengine akaja hapa akazungumza habari za kondoo, akasema kondoo ni wana wa Israeli tu. Ukiona mtu mwingine anajipendekeza akajiita kondoo, huyo hayumo, huyo hayumo. Katembea hapa kifua mbele. Sasa ngoja tumtie chuoni msomaji.
Baba 10:16 Yohana Mtakatifu anasema, na kondoo wengine ninao, na kondoo wengine ninao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta,
10:16 Yohana. 10:16 Yohana. Naam. Rudia tena. Ambao endelea, na hao nao imenipasa kuwaleta,
na sauti yangu wataisikia.
Naam.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Kundi moja Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo haya siko wazi. Sasa kijana aling'ang'ania hapa, kondoo ni Bani Israeli, hapa anasema na wengine ninao. Sasa kama kondoo ni Bani Israeli na wengine anao, je, hao kina nani? Hao ni mimi na wewe. Mwenyekiti mwenza unanitazama sana, karibu kwa Yesu. Yesu anakupenda ndugu yangu.
Amen.
Njoo kwa Yesu rafiki yangu, Mungu atakusaidia sana. Kwa hiyo moja kwa moja Biblia imebainisha bayana kuwa kila kitu. Baadaye akaja akasema tunataka sio heshima. Katumwa wapi? Sio heshima. Hivi wewe kama umetumwa mahala fulani utakosa kuwa na heshima? Lazima uheshimike. Kwa hiyo Qur'ani imesema Yesu ana heshima katika dunia na akhera. Pinga hiyo. Mpaka anashuka amepinga hapa. Ataanzia wapi? Giza totoro, amekaa kimya. Wananisikiliza, wanaandika, andikeni hiyo. Mliko hamna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa Bwana asifiwe. Mpaka mpiga picha kamera kaelekeza juu ya mti kule. Baada ya kuelekeza kwa mhubiri, bwana ilipiga huku basi upate angalau kumbukumbu. Kwa hiyo moja kwa moja kwa swala zima la Yesu, utumishi wake, Biblia na Qur'ani vinakubali ametumwa kwa mataifa yote. Baadaye akaenda katika Matendo 10:25, akasema kwenye kitabu cha Matendo, anasema kwa maana si halali Myahudi kuchangamana na mtu wa mataifa. Pale alikuwa anazungumzia habari za vyakula.
Una dakika 2 Sheikh.
Na dakika mbili, dakika mbili zinatosha sana, isome hiyo aya 10:25 Matendo.
10:25 Matendo anasema
Kwa habari za vyakula tuletea habari za utumishi.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka, amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia.
Naam. Naam. Sawa. Naam.
Lakini Petro akamwinua akisema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Naam. Simama. Endelea.
Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika.
Naam. Naam.
Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamana na mtu aliye wa taifa lingine.
Naam. Naam. Kijana akakomea hapa. Sasa fyatua, nenda mpaka chini.
Anaendelea kusema, wala kumwendea.
Naam. Naam.
Lakini Mungu amenionya,
Lakini Mungu amenionya
nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anamuonya. Sasa ungekuwa mkweli usingefika huko chini basi. Hivi nyinyi mnadhani sasa tunavaa miwani ambao kama ninyi? Wewe unavaa miwani ambao chini ufiki, sasa tunafika huko chini tunakumbua. Sasa si ni aibu hiyo? Eti anasoma ya 7 ya 8 asome, si ni aibu hiyo? Sasa ndio wanavyosomaga. Wakisoma ya 7 wewe nenda mpaka ya 9, jibu unapata. Kwa hiyo hapa alikuwa anazungumza habari za vyakula, ambapo alichokuwa akizungumza hapo ilikuwa ni maono moja kwa Moja ukisoma mpaka 20 ngapi inazungumza. Kwa hiyo moja kwa moja mimi kwa sababu ni kama profesa sipendi kupigiwa kengele. Dakika zangu zinatosha, naomba niage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wa hadha, salamu alaikum, Mungu awabariki.
Amen. Asante, tunashukuru sana Mwalimu Yohana kwa ajili ya kusawazisha kilichokuwa kinahitajika. Sasa tunakwenda kwenye sehemu ya maswali. Sauti hii ninyi nani? Engineer jamani. Haya. Kwa hivyo tunakwenda kwa kipindi cha maswali. Wanaitaka kukurukakara. Yaani nipe nikupe. Kwa hivyo kulingana na muda wetu, tafadhali nitoe hili tangazo. Kulingana na muda wetu, kibali chetu kinasema saa 12. Na kwa sababu sisi tumechelewa, basi tutatii nchi kulingana na kibali. Tutapeana maswali mawili tu, upande huu mawili na upande huu mawili. Kwa hivyo ikiwezekana, ili tutoke hapa kwa ule muda mzuri ambao sio muda wa kuasi sheria. Kwa sababu ndugu zetu ndio wameanza mada upande wa Kiislamu, basi itabidi ya kwamba swali linaanza kwa upande wa Kikristo. Napenda kurudisha usukani huu kwa ndugu yetu mwenyekiti wa wahadhiri, ndugu yetu Mwavita achague anayekwenda kuuliza swali.
Bwana mwenyekiti, naamini ya kwamba wao ndio walianzisha kupandisha mada, so ni wao wa kwanza kuuliza swali.
Sawa, okay. Basi kama ni wao narudisha hii mic kwao. Samahani.
Alafu samahani bwana mwenyekiti, kama ulivyosema maswali kwa mjibu wa muda ni maswali moja moja, maswali moja moja pande zote.
Ya moja moja, upande huu moja na upande huu moja, mawili tu tutauliza basi. Moja upande huu na moja upande huu. Dakika zetu zimebaki dakika 30 tu tuondoke hapa. Hatupendi kuasi nchi.
Haya, sawa sawa. Napenda kumkaribisha mwalimu wa Kiislamu ili aweze kuuliza swali dakika 2, ni hivyo? Dakika 3 kuuliza swali, kujibu dakika 5.
Kwa maana nimesikia ni kwamba niko na dakika 3 kabla ya swali langu. Bwana Mwalimu Yohana ametangulia hapa, ametoa Mathayo 28:18 kwamba Yesu amepewa mamlaka. Kwanza hatuzungumzii mamlaka siku ya leo, tunazungumzia utendakazi. Kama ni mamlaka, kila nabii ako amepewa, hakuna nabii ambaye hakuwa na mamlaka. Mpaka Muhammad alikuwa na mamlaka. Hiyo ni 56:9, hiyo noti tu. Kwa hivyo hatuzungumzii mamlaka, tunazungumzia utendaji kazi. Akasoma Yohana sijui 16:16, na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, ambao imenipasa pia kuwaleta. Akasingizia hao kondoo kuwa ni wao. Lakini tumuulize Yesu, hao ambao sio wa zizi hili, ambao wewe unahusiana nao tena ni kina nani? Kwanza twende 17:20 Yohana. 17:20 Yohana. Leo ni elimu tupu hapa, sheria imewekwa nzuri. Teremka chini.
Wala si hao tu ninaowaombea,
Yesu aliposema mimi nawaombea hao Israeli, siuombei ulimwengu tena, anashuka anasema wala sio hao tu ninaowaombea,
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Hao wako na neno lao, lakini wanaamini Yesu. Je, nyinyi mnamwamini Yesu kwa neno lenu ama kwa neno la Yesu? Wewe unasema wajua Kiswahili, mnaamini Yesu kwa neno la Yesu ama kwa neno lenu? Kwa sababu watakaomwamini kwa sababu ya neno lao. Swali linashibuka sasa, 8:23 kitabu cha Mathayo. Sikiliza vitu.
8:23 Mathayo
Ndio 23 Mathayo.
8:23 Mathayo.
Harakisha, muda hakuna.
Akapanda chomboni.
8:23 Mathayo, Yohana.
Yohana
Harakisha, hapo ndio swali linaingia sasa.
8:23.
Unajua amebaki kutaja Yesu. Mimi nilisema nikipewa andiko Yesu wa dunia hii, mtume wa dunia mzima, mimi si Muislamu tena. Wacha iandikwe hata, wacha kwa kanga, iandikwe kila mahala. Teremka chini.
Akawaambia, ninyi ni wa chini,
Ndio Yesu anasema nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu,
mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu,
nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi Yesu.
mimi si wa ulimwengu huu.
Swali nauliza, ikiwa Yesu si wa ulimwengu huu, wapi andiko moja Yesu ni mtume kwenyu nyinyi ama ni mtume kwa dunia nzima? Maana yeye sio wa huu ulimwengu, na ikiwa sio wa ulimwengu huu, yeye ni wa ulimwengu upi?
Asante sana muuliza swali. Bila kupoteza wakati, Mwalimu Ndacha, hebu panda juu ukampe ndugu yetu jawabu lake.
Haya, kwanza nataka nishukuru. Haya, swali ili niweze ni kwenda moja kwa moja kwenye swali. Lakini hata yeye vile alivyokuja kuuliza swali, hakuanzia swali, alianzia kuleta vitu vingine ambavyo alileta. Akasema hivi, mwalimu wangu alisema ya kwamba Yesu ana mamlaka yote duniani. Akasema sio Yesu peke yake ana mamlaka, hata Muhammad mwenyewe ana mamlaka. Hakutoa andiko. Mimi namuuliza Mtume Muhammad, wewe mtume una mamlaka? Qur'ani 788 Qur'ani. Hiyo kapita mwenyewe huko. 188 Qur'ani.
788 Qur'an.
Ehe.
Haya.
Changamka.
Na anasema sema sina mamlaka, sina mamlaka.
Ndio. Sema. Ati nini? Kumbe Mtume Muhammad hana nini? Mpaka umeamka eh? Sasa tunaingia kwenye swali yake. Swali akaja akauliza hivi, wapi Yesu ametumwa kwa watu wa ulimwengu mzima? Mwalimu wangu, nataka uweze kunisaidia kitabu kinaitwa 17:2 Yohana Injili. Changamka.
17:2 Yohana Injili anasema kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Ndio. Kumbe Yesu alipewa mamlaka juu ya nani?
ya wote wenye mwili,
Duniani kuna kara watu wenye mwili.
ndio
Kwa hivyo watu wote wenye mwili, mamlaka ni ya nani?
ni ya kwake Yesu
Yesu amepewa mamlaka yote ya watu wenye nini?
wenye mwili.
2:2 waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza Yohana
Changamka na uweke na uchangamke kabisa msomaji.
nishafika.
Ndio.
2:2 waraka Yohana, naye ndiye kipatanisho
Ehe. Yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Rudia tena. Maisha. Haleluya! Dhambi za ulimwengu wote. Sasa tunauliza hawa Waislamu, maana hebu nipe Qur'ani 2:21, kwa sababu hawa Waislamu lazima wamfuate Yesu liwe liwalo.
Na
Soma twende.
2:21 na anasema ni karibu
Kitabu cha Qur'ani inasemaje? 2:21
2:41
21
2:21 anasema ni karibu umeme.
inasemaje? Nafikiri kuna kitu sio hiyo. Nisomee Farsi 2:21.
Aya 2:21 Farisi anasema na Qur'ani 2:21 anasema enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi
Ndio. Inasemaje? Aha. Ndio. Ababa kumbe ni nyinyi na wale ili.
na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa wafanyeje?
Waokoke.
Sasa tunauliza mwenye atawaokoa Waislamu ni nani? Matendo ya Mitume 4:21. Twende vitu.
Matendo ya Mitume 4:21.
Ndio.
Haya nishafika mwalimu.
Ndio 12, soma 12.
4:12.
Inasemaje?
Wala hakuna wokovu katika mwingine yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa
Aha. Jina jingine chini ya mbingu Kumbe jina la kuokoa watu ni jina la nani?
La Yesu.
Sasa wakawa wanauliza ati Yesu ametumwa kwa Waisraeli. Sasa nataka niulize Qur'ani, hao Waisraeli ni akina nani? Nipe hiyo Qur'ani ukurasa wa 16.
Naam, Qur'ani 2:41.
Ukurasa wa 16, ehe.
Na 2:41 anasema mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Inasemaje? Mtu au watu wowote wacha Mungu. Kumbe watoto wanaitwaje?
Israeli.
Haleluya!
Amen.
Sasa tunataka tuulize, Yesu wakati ulipokuwa duniani watu wangapi waliokufuata? 12:19 Yohana.
12:19 Yohana.
Changamka.
Naam, nishafika mwalimu.
Ndio.
12:19 Yohana anasema basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
Ehe. Ndio. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao,
maana kwamba hamfai neno lolote.
munaona kwamba hamfai neno lolote.
Tazameni, ulimwengu unakwenda nyuma yake, palikuwa nyuma yake.
Tazameni, ndio ulimwengu umeenda wapi? Sasa ulimwengu walikuwa Waisraeli peke yao ama mpaka Waarabu? Matendo 2:10.
Matendo 2:10.
Changamka.
Nilishafika mwalimu.
Ndio.
Naam, anasema Matendo 2:10, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya, karibu na Kirene, na wageni toka Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirete na Waarabu.
Ndio. Walipata nani? Walipata Yesu. Twende. Walipata Yesu. Ndio. Na nani? Walipata nani?
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Usiniangalie mimi, sikukusilimisha.
Una dakika moja mwalimu wangu.
Inatosha mwalimu wangu, kwa hiyo dakika moja nipe 19, 17, 18 Yohana Injili.
17 17 18 Injili.
18 Injili. Ndio.
Na Biblia Takatifu inasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, ulimwenguni wa ulimwengu.
Ndio. Alitumwa wapi? Awe mwokozi wa nini? Bwana awabariki na karibuni kanisani. Mkiogopa maji baridi yenyu tutachemsha.
Amen.
Haya, haya jamani, ni raha si raha? Asante Mwenyezi Mungu yaani jamani anafurahia watoto wake wakikaa hivi kwa mazungumzo mazuri na majadiliano mema. Basi tunakwenda kwa walimu moja kwa moja bila kupoteza wakati. Swali imetoka kwa ndugu zetu Waislamu, jawabu wamepata. Tunaenda Mwavita, tafadhali hebu peana yule anayeenda kuuliza swali, tunakimbia na muda. Tafadhali, anayekwenda kuuliza swali.
Asante sana. Basi moja kwa moja namkaribisha Mwalimu Muhammad naye akaweze kuswalisha swali. Karibu mwalimu.
Saidi, chukua CD ama wacha tu, nitazitangaza mwenyewe hapa hapa mimi mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Bana alladhi fi samai liyataqaddas ismuk yati malakutuka litakun mashi'atuka ala al-ardi kama fi samai khubzana kafafana atina al-yawma kama waghfirna dhunubana kama naghfiru lilmudhnibina ilayna waghfir lianna laka al-mulka wal quwwata wal majda lil abad. Amin, amin, amin. Mwalimu,
Naam.
sina maswali mengi tu, bali nisaidie na aya moja ndani ya kitabu Biblia, alafu nijenge swali langu hapo hapo. Nisaidie kitabu cha Biblia, kitabu cha Yohana wa kwanza 4 aya yake ya 14.
Yohana wa kwanza 4:14.
Safi.
Naam, anasema 4:14 Yohana wa kwanza.
Anasemaje? Aha.
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Safi. Sasa mimi kama mwanafunzi, wacha nikuwe mwanafunzi, nauliza mwalimu wa Kiislamu kama kweli nyinyi ni walimu wa Kiislamu, nataka jibu. Huyo mwana ambao ni mwokozi wa ulimwengu mzima ni nani kwa jina? Kama mjui mseme, kama Qur'ani inajua. Kuna mambo mengine ambayo mnafaa kutuuliza. Qur'ani 10:94, nipigie hapo hapo.
10:94.
Safi.
Naam, 10:94 anasema,
Aha.
na kama unayo shaka Kama unashaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Wakristo.
Aha. Safi. Aha. Kwa hivyo kama hamjui muulize sisi tutawajibu, lakini mimi nauliza kama nyinyi ni Waislamu au ni walimu, huyu mwokozi wa ulimwengu Baba ambaye amemtuma ni nani kwa jina? Mbarikiwe sana.
Haya, nafikiri walimu nasikiliza vizuri. Unajua mwalimu Ndacha huwa mjanja sana. Alafu msomaji wake akampachikia neno pale akijifanya anasoma aya 2:21 Qur'ani, kumbe anasoma maelezo kule. Waumini wakajua ni Qur'ani imesema, na amesoma maelezo vitu vingine kwenye Qur'ani, si ile aya. Kwa hivyo nampandisha mwalimu Isaka kwa ajili ya swali, kwa ajibu swali ambalo limeulizwa.
Nafikiri jambo la kwanza 1 2 1 2. Haya, 1 2. Hizi maiki hazina Roho Mtakatifu. Haya. Jambo la kwanza nafikiri somo limeeleweka. Sasa mpaka walimu wameanza kutoka nje ya mada. Anatuuliza huyu mwana 1 2 inakuwaje? Haya, 1 2. Huyo muda wangu. 1 2 1 2 1 2. Haya, 1 2. Najua maandiko inasema ukimtumikia Kristo maskini kuliko watu wote. Hii ndio shida. Haya, sawa. 1 2, sawa. Mada fikiri imeeleweka na Wakristo na walimu wao wameelewa Yesu ametumwa Israeli. Sasa maswali imeanza kuibuka nje ya mada. Huyu mwana wa Mungu aliyetumwa kwa ajili mada leo si mwana wa Mungu wewe.
Muhammad amechanganyikiwa.
Ya pili, Mwalimu Ndete alipokuja hapa akaingia kwa Muhammad kwamba Muhammad mamlaka hana, lakini maajabu Qur'an inasoma nusu nusu. 7:148 irudie malizwe. Qur'an inasoma namna hiyo kikanisa kanisa.
7
Ukisoma Qur'ani mpaka utawadhe, utoe viatu. Twende.
Qur'ani
188.
7:188 mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sema sina mamlaka.
Tulia, akanyamazia pale. Wakristo wakapiga makofi, maana yake Muhammad ana mamlaka. Qur'ani imalizwi namna hiyo, aya ina mwanzo mpaka mwisho wa aya. Angeisoma mwisho angeelewa. Hii ni kuisoma Qur'ani makosa. Maliza.
Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara,
Sema ya nini? Yaani Muhammad akiwa mgonjwa hawezi kujiondolea because mwenye kuleta ni Mwenyezi Mungu. Ila
ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
sasa kwa hivyo wewe ukiwa mgonjwa usiende hospitali kununua Panadol. Wewe ondoa tu maradhi itoke. Yesu kutoka mpaka udungwe sindano.
Mchuzi wake mwalimu.
Twende.
Makafiri wakimfanyia istihzaa mtume, wakimwambia tuangamize, basi tufanye hivi au tufanye hivi,
Makafiri wakimfanyia mzaha mtume, wakimwambia tuangamize Muhammad, tufanye hivi ama hivi, kama vile unaona ndani anafanyia mzaha Muhammad hapa, because hiyo jina ni ya kwake. Twende.
kama kweli wewe ni mtume, basi ndiyo mtume, ndiyo mtume ameambiwa awajibu hapa kwamba
Kama kweli Muhammad ni mtume, basi ndio, ndio kwamba
hakuna binadamu yeyote anaweza kujifanyia analolipenda au kuwafanyia wenzaye.
ndio. Unaona sasa, hiyo ndio aya hiyo Qur'an. Sasa kabla hapo Yesu mamlaka anayo 20:20 Mathayo. Wewe ulikuwa hujasoma hiyo, unakuja tuambie Yesu ana mamlaka. Soma Biblia vizuri kwanza uelewe. Twende. Yesu ana mamlaka, mamlaka gani? 20:20 Mathayo, sikia mamlaka hana. Twende.
20:20 Mathayo inasema hivi, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Hey. Ndio. Ndipo. Ndio. Anamwomba Yesu neno.
Akamwambia, wataka nini?
Anamwambia nini? Wataka nini?
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto katika ufalme wako.
Agiza kwamba hawa watoto wangu wawili na mwingine wapi? Huko ni ufalme wa Bwana Yesu.
Mwingine akae huku, twende.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Naambia nini? Kwa nini?
Je, mwaweza kunywa kikombe nitachokinywa mimi?
Wakasema lakini
Wakamwambia twaweza. Akawaambia, hakika kukinywa kikombe changu hamtakinywea, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto
ndio, lakini nini?
sina amri kuwapa.
Yesu mamlaka ala mnikupeani authority ni Mwenyezi Mungu, not Jesus. Yesu katumwa wapi? Ndio ilikuwa topic ya leo. Ametumwa wapi? Kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Sasa huyu bwana ambaye amekuja hapa ambaye ni Yohana, tujaijua anaingilia wapi katika makabila ya Bwana Yesu. Hebu nipigie 7:4 kitabu cha Ufunuo.
7:4
Haijaguswa hiyo, inapitia sasa.
7:4 Ufunuo Yohana.
Ufunuo. Imesema swali iliulizwa hapa sio mahali pake, kwa sababu sisi hatudiscuss kuhusu Yesu mwana wa Mungu. La, Yesu katumwa wapi? Yuko singi.
Nilisikia hesabu, nikasikia hesabu yao, nikasikia hesabu yao waliotia muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000 wa kabila ya Yuda, Rubeni, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusufu, Benyamini.
Haya, twende. Katika tatu, mwalimu tembea haraka. Ndio. Ndio. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 2. Umesikia Yohana hapo?
Wakenya au hakuna hiyo.
Sasa tafuta kabila yako weka pale.
Hayo ni kazi ya mwalimu. Mbona mna hapo shindano imeingia kabisa, hata karibu walimu waandamane pale.
Imeingia, ukishaona tena imeingia. Kwa hivyo Yesu ametuma kwa wana wa Israeli peke yao, sio kwa ulimwengu mzima. Na ndio Waislamu wanasema tunamwamini Bwana Yesu, tunamkubali, lakini ametuma kwa wana wa Israeli. Quran sura ya 3 aya ni 49.
Muda umeisha mwalimu.
Asante, shukrani. Karibuni msikitini muweze kubarikiwa. Msivae masuti, muvae kanzu, vazi ya Yesu.
Haya, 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 naomba kusimama. Na unajua hili ndilo lilo nililowaambia walimu. Mkiangalia hapa kwa makini, dakika ya mwisho hilo swali halikujibiwa.
رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي.